Bwana Yesu, asante kwamba umetupa nafasi ya kukuabudu na kukusifu kwa roho na kwa akili. Wajalie wote watakaosimama katika jukwaa hili kukuimbia, na tena Mungu wetu, endelee kukuza vipawa vilivyoko ndani yao kwa kusifu daima, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Natangaza kwamba uimbaji wa mwaka huu 2025 umefunguliwa rasmi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibuni sana.
Sasa tunaenda kuanza uimbaji wetu rasmi ambao tunaimba kwa roho na kwa akili pia. Niombe kuitanguliza kwaya ya A1, wakati huo B1 wakijiandaa. Karibuni katika jina la Yesu.
Ni kundi la kwanza A1. Niombe B1 waingie, wakati huo B2 wakijipanga. Makofi, makofi na vigelegele kwa kundi la kwanza B. Asanteni sana. Wapige tena makofi na vigelegele tafadhali. Kuna kanisa kubwa linakuja leo na kesho. Makofi tena na vigelegele. Asante sana. Hiyo ni B1. B2 karibu, wakati huo B3 wakijiandaa. Karibuni jukwani.
Tumiminie Mtakatifu, Roho wako mwenye nguvu atakase mioyo yetu, tuwe wako tu kale na kale. Wewe mwenyewe tulinganishe, tuungame kwa furaha ya kuwa u Bwana wetu tena Mwokozi, kwa damu yako tukutazame kwa mioyo yote, tukilirudisha upya agano la ubatizo, tukufuate, tuache yetu.
B3 karibu, wakati huo niombe C1 wakijiandaa. Karibu.
Tumiminie Mtakatifu, Roho wako mwenye nguvu atakase mioyo yetu, tuwe wako tu kale na kale. Wewe mwenyewe tulinganishe, tuungame kwa furaha ya kuwa u Bwana wetu tena Mwokozi, kwa damu yako tukutazame kwa mioyo yote, tukilirudisha upya agano la ubatizo, tukufuate, tuache yetu.
Asante. Kundi la C1 karibu, wakati huo C2 wakijiandaa. Karibu.
Mjini kwake Nazareth, kasema Yesu wazi ya kuwa kwake unabii wa kale umetimizwa.
Wawe wazima, kusaidia maskini wote, vipofu nao waone, wafungwa wawe huru tu, wasetwa wawe wazima.
C2 karibuni, wakati huo C3 wakijiandaa. Karibu jukwani.
Mjini kwake Nazareth, kasema Yesu wazi ya kuwa kwake unabii wa kale umetimia, kusaidia maskini, vipofu nao waone, wafungwa wawe huru tu, wasetwa wawe wazima, kusaidia maskini wote, vipofu nao waone, wafungwa wawe huru tu, wasetwa wawe wazima. Wazee walishangazwa tu na mahubiri yake, huenda huyu ni nabii na hata Kristo Masihi, kusaidia maskini, vipofu nao waone, wafungwa wawe huru tu, wasetwa wawe wazima, kusaidia maskini wote, vipofu nao waone, wafungwa wawe huru tu, wasetwa wawe wazima. Maisha keshuhuda kuu, maneno yake kweli, mpaka kufa kawa mti, kawangwa msalabani, kusaidia maskini, vipofu nao waone, wafungwa wawe huru tu, wasetwa wawe wazima, kusaidia maskini wote, vipofu nao waone, wafungwa wawe huru tu, wasetwa wawe wazima. Wenzangu muwe mashujaa kumshuhudia kote Mwokozi Yesu yu pekee, na hivyo atatujia kusaidia maskini, vipofu nao waone, wafungwa wawe huru tu, wasetwa wawe wazima, kusaidia maskini wote, vipofu nao waone, wafungwa wawe huru tu, wasetwa wawe wazima.
Tuwapigie makofi na vigelegele tena. Asanteni sana. B2 tuombe sasa C3. Asante. C3 karibuni, tukikamilisha kundi leo na C4 wakijiandaa. Karibuni.
Mjini kwake Nazareth, kasema Yesu Wasetwa wawe wazima. Maisha keshuhuda kuu, maneno yake kweli. Kusaidia maskini, vipofu nao waone, wafungwa wawe huru tu, wasetwa wawe wazima. Kusaidia maskini, vipofu nao waone, wafungwa wawe huru tu, wasetwa wawe wazima. Wenzangu muwe mashujaa kumshuhudia pote Mwokozi Yesu yu pekee, na hivyo akatujia kusaidia maskini, vipofu nao waone, wafungwa wawe huru tu, wasetwa wawe wazima. Kusaidia maskini, vipofu nao waone, wafungwa wawe huru tu, wasetwa wawe wazima.
Asante, hilo ni C3. Tunakamilisha kundi hili na C4. Wakati huo niombe D1 wakijiandaa. C4 karibuni.
Makofi na vigelegele. Asanteni sana. Niombe kukaribisha diwani wakati huo D2 wakijiandaa.
Yesu awakubali wakosa wahalifu, waambieni wa mbali habari ya wokovu. Tangazeni kwa bidii, akubali wakosa, akubali wakosa, iwe neno dhahiri, neno dhahiri, akubali wakosa. Hawakubali Bwana, neno lake amini, watu kila aina waje kwake tengoni. Tangazeni kwa bidii, akubali wakosa, akubali wakosa, iwe neno dhahiri, neno dhahiri, akubali wakosa. Mimi ni safi moyo na mbele ya sheria, aliye safi roho kwake ilitimia. Tangazeni kwa bidii, akubali wakosa, akubali wakosa, iwe neno dhahiri, neno dhahiri, neno dhahiri, akubali wakosa. Akubali wakosa, nami anikubali, alivyonitakasa mbinguni na wasili. Tangazeni kwa bidii, akubali wakosa, akubali wakosa, iwe neno dhahiri, neno dhahiri, neno dhahiri, akubali wakosa.
Piga makofi na vigelegele. Asanteni sana wanaume. D2 karibu. Wakati huo waliochukua D4 wataingia D3. Karibu D2.
Tutamuona Mwokozi, tutamuona, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamuona ajapo. Tutamuona Mwokozi, tutamuona, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamuona ajapo. Tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamuona ajapo. Tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamuona ajapo.
Kila aina waje kwake tengoni, tangazeni kwa bidii, akubali makosa, akubali makosa, liwe neno dhahiri, akubali wakosa. Mimi ni safi moyo na mbele ya sheria, aliye safi roho kwake ilitimia. Tangazeni kwa bidii, akubali makosa, akubali makosa, liwe neno dhahiri, akubali wakosa. Akubali wakosa, nami anikubali, alivyonitakasa mbinguni na wasili. Tangazeni kwa bidii, akubali makosa, akubali makosa, liwe neno dhahiri, akubali wakosa.
Piga makofi na vigelegele. Asante, makofi tena vigelegele. Naomba waingie D3 wakati wa D4 wakijiandaa. Karibu jukwani D3.
Yesu hawakubali wakosa wahalifu, waambieni wa mbali habari ya wokovu. Tangazeni kwa bidii, akubali wakosa, akubali wakosa, liwe neno dhahiri, neno dhahiri, akubali wakosa. Hawakubali Bwana neno lake amini, watu kila aina waje kwake tengoni. Tangazeni kwa bidii, akubali wakosa, akubali wakosa, liwe neno dhahiri, neno dhahiri, akubali wakosa. Mimi ni safi moyo na mbele ya sheria, aliye safi roho kwake ilitimia. Tangazeni kwa bidii, akubali wakosa, akubali wakosa, liwe neno dhahiri, neno dhahiri, akubali wakosa. Akubali wakosa, nami anikubali, alivyonitakasa mbinguni na wasili. Tangazeni kwa bidii, akubali wakosa, akubali wakosa, liwe neno dhahiri, neno dhahiri, akubali wakosa.
Tunakamilisha kundi la 4 D4, karibuni. Wakati huo E1 wakijiandaa. Karibu jukwani.
Yesu hawakubali
Tuwapigie makofi na vigelegele tena. Yuan, karibu.
Ametuagiza Wakristo tuwe na umoja kama yeye alivyo na umoja naye Baba. Tupendane sisi kwa sisi na tushikamane. Ni agizo alilowapa wanafunzi wake. Ametuagiza Wakristo tuwe na umoja kama yeye alivyo na umoja naye Baba. Tupendane sisi kwa sisi na tushikamane. Ni agizo alilowapa wanafunzi wake. Mungu, wewe ndiye uliyeumba milima na mabonde, kazi ya mikono yako. Hata sisi wanadamu, kazi ya mikono yako. Ulituumba mwenyewe kwa mfano wako Baba. Tuishipo
E2, karibu.
Tumeingia sisi katika nyumba yako, tumekuja kuomba kwako, e Mungu wetu takatifu, nyumbani yako Bwana, e Mungu wa upendo, Mungu mwenye upendo, tukaribishe Bwana, nasi utubariki kama unavyofanya kwa watu wako wote. Mwangaza wako Bwana umetakasa nyumba kwa nuru yako Bwana, nyumba ni takatifu, takatifu nyumbani yako Bwana, e Mungu wa upendo, Mungu mwenye upendo, tukaribishe Bwana, nasi utubariki kama unavyofanya kwa watu wako wote. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, pokea nyimbo zetu na maombi, pokea takatifu nyumbani yako Bwana, e Mungu wa upendo, Mungu mwenye upendo, tukaribishe Bwana, nasi utubariki kama unavyofanya kwa watu wako wote.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ni E2, E3, karibuni wakati huo E4 wakijiandaa.
Bwana, nasi utubariki kama unavyofanya kwa watu wako wote.
Sayuni tutakwenda, Sayuni tutakwenda.
Sayuni tutakwenda, Sayuni tutakwenda.
Hakika wewe Bwana nitakusifu.
Uhai wangu wote utakusifu wewe.
Viungo vyangu vyote vitakusifu.
Uhai wangu wote utakusifu wewe. Sitachoka nikikusifu wewe Mwokozi wangu, uliyenikomboa ukaniweka huru, ili nikuimbie na nikuabudu, ewe Mwokozi wangu, nakusifu wewe. Sitachoka nikikusifu wewe Mwokozi wangu, uliyenikomboa ukaniweka huru, ili nikuimbie na nikuabudu, ewe Mwokozi wangu, nakusifu wewe. Ewe Bwana Mungu wangu wa majeshi, hakika wewe Bwana nitakusifu. Naahidi kwamba Bwana nakusifu. Katika roho yangu niko na wewe.
Malaika wako wanakutukuza wakiimba hosana.
Haleluya, Hosana. Hosiana Bwana Mungu na asifiwe. Hosana, tumsifu Bwana, tumsifuni Bwana kwa zaburi, tumwimbieni nyimbo za furaha, tuungane na malaika. Hosiana Bwana Mungu na asifiwe.
Nataka Bwana kuja kwako mbinguni,
Nikaimbe katika utukufu wako.
nipe uwezo wa kuja kwako mbinguni.
Nikaimbe katika utukufu wako. Nitafurahi Mwokozi nikikuwa na wewe katika utukufu uliyetuahidi, mimi na walimwengu Bwana tusaidie tukusifu wewe. Nitafurahi Mwokozi nikikuwa na wewe katika utukufu uliyetuahidi, mimi na walimwengu Bwana tusaidie tukusifu wewe.
Sayuni tutaimba milele, tutaimba.
Sayuni tutaimba milele, tutaimba.
Sayuni tutaimba milele, tutaimba.
Sayuni tutaimba milele, tutaimba. Haleluya, tutaimba milele, tutaimba. Haleluya, tutaimba milele, tutaimba. Haleluya, tutaimba milele, tutaimba. Haleluya, tutaimba milele,
Kweli tutaimba milele,
wote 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 tutaimba milele,
kweli tutaimba milele.
wote tutaimba milele, tutaimba.
Wapi?
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Ashiole. Asante. Waliotoka hapa ni E3 wanaingia E4.
Ni kundi la vijana, tumemaliza na kundi la mchanganyiko.
Shangwe zivume zivume, shangwe, shangwe, na malaika waimbe. Shangwe, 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 na malaika waimbe. Shangwe, shangwe kubwa. Tumtukuze Mungu wetu, tumtukuze. Watu wote sifuni. Amen, amen, haleluya, haleluya, amen. Amen, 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 haleluya, amen. Tumtukuze Mungu wetu, mpeni sifa kuu. Amen, amen, haleluya, haleluya, amen. Asifiwe, asifiwe, milele, milele, milele. Amen, amen, haleluya, haleluya, amen. Amen. Haleluya, haleluya, amen. Amen, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Utukufu, utukufu, Mfalme mkuu, asifiwe Mungu wetu milele, milele, milele. Amen, amen, haleluya, haleluya, amen. Amen, amen. Amen, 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 haleluya, amen, haleluya, amen, amen, haleluya.
Piga makofi na vigelegele kwao tena tafadhali. Hiyo ilikuwa ni F1 inaingia F2 sasa, wakati huo F3 wakijipanga. Karibuni jukwani.
Asanteni sana wanahusiana, Mungu awabariki. Hilo ni kundi la pili F2, tuombe F3 waingie, wakati huo F4 wakijiandaa. Piga makofi na vigelegele tena. Tunakaribisha F5, wakati huo watakaotufungia F6 wakijiandaa.
Yeye pekee anayestahili sifa na tukuzo, sioni shida kufungua kinywa na kuimba sifa zake, kwa maana sioni Aliye na sifa kama za Yesu. Sioni shida kufungua kinywa na kuimba sifa zake, kwa maana sioni mwingine aliye na sifa kama za Yesu. Ni rafiki mwema, rafiki mwema, urafiki wake kwangu hauna mipaka. Ni uongo. Rafiki mwema, siku zote apenda niwe na furaha. Ni rafiki mwema, rafiki mwema, urafiki wake kwangu hauna mipaka. Hasemi uongo. Rafiki mwema, siku zote apenda niwe na furaha. Niseme nini tena? Niache nini nipate sauti yangu? Niseme nini tena? Mimi nampa moyo wangu. Niseme nini tena? Niache nini nipate sauti yangu? Niseme nini tena? Mimi nampa moyo wangu.
Amebadili maisha yangu,
Napenda nawe rafiki ubadilike,
uone raha ninayopata.
Utatamani tena kugeuka nyuma.
Amebadili maisha yangu,
Napenda nawe rafiki ubadilike,
uone raha ninayopata.
Utatamani tena kugeuka nyuma.
Oh, ni raha,
Oh, ni raha.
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 Niseme nini tena?
Niache nini nipaze sauti yangu?
Niseme nini tena?
Mimi nampa moyo wangu.
Niseme nini tena?
Niache nini nipaze sauti yangu?
Niseme nini tena?
Mimi nampa moyo wangu.
Amebadili maisha yangu,
Napenda nawe rafiki ubadilike,
uone raha ninayopata.
Utatamani tena kugeuka nyuma.
Amebadili maisha yangu,
Napenda nawe rafiki ubadilike,
uone raha ninayopata.
Utatamani tena kugeuka nyuma.
Oh, ni raha,
Oh, ni raha.
Oh, ni raha,
Oh, ni raha.
Oh, ni raha,
Oh, ni raha.
Oh, ni raha,
Oh, ni raha. Nini tena? Niache nini nipaze sauti yangu? Niseme nini tena? Mimi nampa moyo wangu. Niseme nini tena? Niache nini nipaze sauti yangu? Niseme nini tena? Mimi nampa moyo wangu.
Amebadili maisha yangu,
Napenda nawe rafiki ubadilike,
uone raha ninayopata.
Utatamani tena kugeuka nyuma.
Amebadili maisha yangu,
Napenda nawe rafiki ubadilike,
uone raha ninayopata.
Utatamani tena kugeuka nyuma.
Yenye uzima vimtukuze, vimtukuze Bwana, vimtukuze, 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 hata na utakatifu wake, kwani
Asante sana, ongeza makofi na vigelegele. Asanteni sana kundi kubwa. Mungu awabariki. Asante, Mungu awabariki sana. Makofi na vigelegele tena.
Shangwe, shangwe, furaha, furaha, ni furaha. Shangwe kuu, tukifika juu, tutaimba wimbo wa sifa na Mwana-Kondoo milele yote.
Majina yangu naitwa ni Mwinjilisti Paul Peter Macha, ni mratibu wa liturujia na uimbaji kwenye jimbo letu la Kilimanjaro Kati. Na leo imekuwa ni siku muhimu sana kwa uimbaji, maana leo ni sikukuu ya uimbaji katika jimbo letu. Ni siku ambayo vikundi vyetu vyote vinakutana kwa ajili ya kuimba na kumsifu Mungu. Na tumekuwa na makundi sita. Tumekuwa na kundi la tarumbeta, tumekuwa na kundi la watoto, tumekuwa na kundi la wanawake, kundi la wanaume, na tumekuwa na kundi la vijana, lakini pia kundi la mchanganyiko usharikani. Na kwa kweli uimbaji ulikuwa ni mzuri, unaonyesha jinsi vikundi vimepea kwa kumsifu Mungu, na marika yote wamepata nafasi leo kumtukuza na kumwimbia Mungu. Na baada ya hapa kwaya zitakazoshinda leo tutashiriki tena uimbaji wa dayosisi tarehe 26 mwezi huu wa 10, jimbo la Siha, katika kituo cha vijana Ngaroni. Na kwa kweli tunamtukuza Mungu, uimbaji umekuwa ni mzuri sana, wa kuvutia na wa kupendeza sana. Na hasa kwenye kundi la mchanganyiko, kwa kweli kumekuwa na ushindani mkubwa wa vikundi kumtukuza Mungu. Sasa tuko tunasubiria kuhusu wapimaji wetu na washauri wetu watatushauri na kutuchagulia kwaya ambazo zitatuwakilisha sasa kwenye diocese.
Basi sasa niombe kuwakaribisha wakaguzi wetu, karibu.
Mpendwa sana Mheshimiwa Baba Msaidizi wa Askofu Mstaafu, mpendwa sana baba yetu mkuu wa jimbo letu la Kati, mshauri wa muziki katika jimbo hili, mpendwa sana mratibu wa muziki pamoja na timu yako ya utendaji kazi, wapendwa sana walimu ambao mmefanya kazi kubwa ya kuandaa vikundi hivi hata vikaonekana kwa sura hii. Wapendwa sana washiriki wa tamasha hili la uimbaji la jimbo, waimbaji wenzangu, mabibi na mabwana, itifaki ikiwa imezingatiwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kuwa mmojawapo wa washiriki wa uimbaji huu, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana jimbo pamoja na kamati ile kutuona mimi na mwalimu mwenzangu kwamba tunaweza tukafaa kuifanya kazi hii kwa neema ya Mungu. Tunawashukuruni sana. Hapa tumekuja kuonyesha vipaji vyetu na namna ambavyo tunaweza tukamsifu Mungu. Roho tumekwisha kuisikia vizuri. Sisi tumedili na lile eneo la pili zaidi, lile ambalo linatumia akili. Na kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, tungepaswa hapa kusema kila kwaya, lakini kulingana na muda tulionao na vikundi vya kwaya vingi tulivyokuwa navyo hatuwezi kufanya hivyo. Tutazungumza yale mambo ya jumla tu, kwa sababu ule muda uliotumika kuimba, ukitaka kutoa ushauri unazidisha mara mbili. Yaani tungeupata ule muda mara mbili ili tuweze kusema vizuri. Lakini naomba sasa niende moja kwa moja kulingana na shughuli yetu ambayo tumeifanya. Mimi natoa kwa kifupi sana. Jambo la kwanza, tulikuwa na fomu hapa ambayo tayari tulishapewa, na kila kwaya ilipoingia jukwaani kwa kweli walikuwa na alama zao 100. Sisi kazi yetu ilikuwa kuzifeka tu, maana fomu ilishaandaliwa ina 100. Kwa hiyo kazi yetu ilikuwa rahisi, ni kuzipunguza tu kulingana na yale ambayo yalikuwa yameelekezwa. Sasa sisi hatukupima watu, ila tulipima tasnia ya muziki na sayansi ya muziki pamoja na weledi uliotumika kwenye kufundisha kwaya pamoja na kuperform mbele za watu. Na sisi ndicho ambacho tutakisemea sana. Naomba niseme kwa haraka haraka kweli kweli kweli. Nianze na wale ndugu zangu wa tarumbeta, niwaombe mtunze mambo yafuatayo: balance, kuwe na uwiano kati ya zile sauti, na hasa kwa sababu nimeona kama vile trombo zinatumika kama bezi pia. Kwa hiyo ziwe na balance ili tuweze kupata huo uwiano vizuri. Lakini nimuombe yule mwimbishaji wangu, anachukua muda mrefu sana kuangalia karatasi kuliko kundi lake. Kwa hiyo tafadhali naomba usike na kundi vizuri ili aliweze kuwapeleka kule kwenye mapigo kwa namna ambavyo inafaa. Lakini nafikiri ninyi tulivyokuwa tunasikiliza, upulizaji wenu ni nzuri, lakini tunaomba mtengeneze iwe tamu zaidi ya pale. Inawezekana kuwa tamu zaidi ya pale. Sasa sijui kama ni upulizaji Au ni ala zinaelekea kuchoka, kwa sababu tarumbeta nazo zikielekea kuchoka ile milio yake na yenyewe haikai vizuri. Lakini naomba mnaweza mkapuliza vizuri zaidi kuliko ambavyo ilikuwa, na kwa sababu pia mko wenyewe, naomba mufanye hivyo. Lakini jambo lingine, naomba mfuate vizuri mkongosio ulioko hasa kwenye wimbo wenu wa chaguo. Mfuate ule mkongosio vizuri, ile rhythm vizuri. Lakini pia kuna restis zile za quaver pamoja na crotchets nyingi nyingi tu kule kwenye wimbo wenu wa pili, naomba mzifuate vizuri. Lakini pia kulingana na ukubwa wa kwaya hii ya tarumbeta, ni ushauri, lakini kale kachaguo kenu kazuri, lakini kama vile kamekuwa sio kagumu, sio karahisi. Kwa hiyo kwa muda huu kama mnaweza mkafanya change kidogo, inaweza ikawa vizuri, lakini chaguo lenu ni zuri, mnaweza mkafanya vizuri zaidi. Nizungumze habari ya watoto. Kwanza niwapongeze sana watoto, kwa kweli wamejitahidi kuimba vizuri, lakini niwaombe wakati mwingine walimu wawasaidie kwenye issue ya kupanga jukwaa, lakini na ile arrangement ya jukwaa, kwa sababu unakuta vile vidogo sana viko nyuma na wale warefu wako mbele, kwa hiyo hata namna ya kumuona yule mwimbishaji ilikuwa ngumu kidogo. Lakini sasa hapa ni swala la kiutaalamu. Sasa mwenyekiti na mratibu wa muziki hii, nafikiri walifanyiwa sauti ya tatu wale wavulana walipelekwa wanaimba kama sauti ya tatu, kwa hiyo wamepata tabu kweli. Kwa hiyo nilikuwa na shauri mratibu wakati mwingine, kama ni ushauri kwamba badala ya kuwapandishia waimbe sauti ya tatu, wakiimba alto kwao inakuwa ile range ya watoto kwao itakuwa nzuri zaidi kwa wakati mwingine. Lakini ninawashukuru sana, walijaribu kuimbisha compound time, lakini ninaomba wasaidiwe ili waimbaji na waimbishaji na mwimbishaji wasikinzane ili waende vizuri. Ta ta pa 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 pa, kwa sababu ni 6 ya 4. 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo wasaidiwe. Waimbishaji wangu wamejitahidi kuimbisha vizuri sana, lakini hakuna maelewano mazuri kati ya mwimbishaji. Waimbaji wanaimba haraka, lakini yeye anabaki maana unajua mtoto tabia yake kile unachomfundisha hata ukiharibu yeye anabaki pale pale. Kwa hiyo naomba wasaidiwe ili waende na ile 1 2 3 4 5 6 tara pa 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 pa. Hivyo wakifanya hivyo itakuwa vizuri, na wasaidiwe kutumia vizuri basi zile rest zilizoko kwenye wimbo wao. Na wapongeza sana waimbishaji wa watoto, wamejitahidi sana. Wakina mama, wimbo wenu bahati nzuri wote mmeimbisha 3 ya 8, lakini niseme kitu kimoja, kuna tofauti ya 1 2 3 1 2 3 kwa maana ya 3 ya 4, lakini kuna tofauti ya 1 2 3 tam pam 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 pa, yaani kinane kinakuwa pigo badala ya crochet. Kwa hiyo kuna baadhi ambao wao pigo kwao lilikuwa crochet. Kwa hiyo ni waombe wakumbuke ile ta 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 ta, tuone ile spidi ya kweva kwenye mkono. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwimbishaji, wimbo wako umeanza na nusu. Kwa hiyo wengine walikuwa wanaanza alafu baadaye waimbaji wanawafuata nyuma. Kwa hiyo 1 2 tan ta pam pa, yani lakini lazima waanze pale m g, waende pale wote kwa pamoja, la sio alafu na wao kwa nyuma yao. Wasishindane kwenye kuimbisha. Lakini kuna interval moja iko mahali ya kusaidia nini maskini. La so re, hiyo la so re kusai. Sasa hiyo noti iliyoko kwenye re Kwenye G, yaani wengi inawashinda la so do di da di da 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 di da, lakini iwe la so re mi re do re, yani ijae zile ile ntamvo ibaki mahali ambapo ilikuwa. Lakini kuna mapumziko mengi kidogo, mengine ya kweva, mengine ya crochet. Kwa hiyo tafadhali tunaomba yafuatwe. Lakini wale alto 2 aidha waongezewe nguvu au wapandishwe ili kuweza kuleta balance kwenye zile soprano 1 na soprano 2 na ile alto 1, ile alto 2 karibu vikundi vyote ilikuwa imezama, kwa hiyo unaitafuta kwa mbali sana. Kwa hiyo tafadhali naomba hilo na lenyewe kwa wamama tuzingatie. Lakini tukumbuke pigo la mwisho ni crochet na wala sio kweva. Kwa hiyo ijae kabisa moja, isiwe moja, ijae kabisa pap, isiwe tap. Kwa hiyo naomba wale waimbishaji waweze kuona hilo. Ndugu zangu wa baba, nawapongeza sana wanaume. Wanaume, hongereni sana kwa kweli, mmepiga kazi nzuri, lakini niwaombe mambo yafuatayo. Mlingano wa sauti zetu. Sasa unajua ukiimba sauti ya kiume, ukiimba soprano huwa inakuwa na power sana kuliko za kike. Kwa hiyo soprano nyingi kwenye kwaya za wababa ilikuwa juu kuliko sauti zingine. Kwa hiyo tunaomba kama kundi haliwezi kuongezeka kwa sauti zile zingine, lakini soprano wajitahidi, wale wanaimba soprano wajitahidi ile bass 1 wajitahidi kuimba chini, wajitahidi kuimba chini ili zile sauti zingine zivume. Maana kulikuwepo mpaka na sauti ya pili kidogo pale na yenyewe ilikuwa imepotezwa sana. Kwa hiyo tunaomba hiyo tuzingatie. Sasa hili ni la kwa mwimbishaji zaidi kwamba wimbo wetu una alama za nyakati mbili tofauti. Ina simple time lakini na compound kule mbele ya 12 ya 8. Hiyo tunaomba tuiangalie vizuri. Pam pa pam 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 pa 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 pam pam pa pa pa, lakini pa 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 pam pam pararam pa pararam pa, isiwe pa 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 ra ra, isifanane kwa sababu ni nyakati mbili tofauti. Kuna simple na compound kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ile ni tam ta tam pam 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 pa, alafu parara pam pam parara ta. Alafu na hapo sasa kunahitaji matumizi mazuri ya pumzi ili wale wanaoimba soprano waweze kushikilia ile wakati hao wengine wakiitikia washikilie vizuri. Kwa hiyo ni vizuri tukafanya mazoezi. Wale ambao watapata nafasi ya kuendelea, kuna kazi ya kufanya pale mazoezi zaidi. Lakini jambo lingine kwenye wimbo huo ni mkongosio, rhythm, na yenyewe inabadilika. Mi fa sol la mi fa la, alafu da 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 pa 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 ra ra pa. Kwa hiyo na yenyewe pia tulinde hizo rhythm zilizoko pale. Vijana niwaombe, ni pamoja na kundi litakalofuata pia la mchanganyiko. Kujipanga kwetu tunachukua muda mrefu mno bila sababu. Kwa hiyo naomba, kwa sababu tumefanya mazoezi, ukija hapa wewe, yani wewe ingia tu kama mwalimu alivyokufundisha ili uweze kuimba vizuri. Na bahati nzuri sana nipongeze kamati ya uimbaji, wametengeneza jukwaa zuri pana la kutosha. Alafu kwa mara ya kwanza sisi tumezoea kuona kwaya zikiimbia nje huwa wanawekwa kwenye jua, lakini hapa kwa mara ya kwanza kabisa nimewapongeza sana, wanaimba kwenye kivuli kizuri cha turubali pamoja na miti. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kupata shida kabisa. Kwa hiyo naomba vijana tujipange vizuri vizuri kabisa. Lakini wimbo wetu wa siku una mkongosio mgumu kidogo. Kwa hiyo ni vizuri tukaufuatilia vizuri wale watakaoendelea ili waweze kufanya vizuri. Lakini pia nitakuja kuzungumza waimbishaji kwa pamoja, na ule wimbo na wenyewe unaanza na upbeat.
Nyimbo nyingi sana zilikuwa zinaanza na upbeat, na hizi nyimbo zinazoanza na upbeat lazima uwe makini kidogo, la sivyo utaanza watu waanze au utaanza watu wakufuate. Kwa hiyo kule kwa vijana na kwenyewe naomba tuangalie sana. Mchanganyiko, kwaya za mchanganyiko. Kwanza wimbo wetu tuliopewa ni wimbo wa kiufundi kweli kweli. Una mambo mengi kidogo, unahama sana. Unaanza huku meja, unakwenda, unahamia dominant, unakwenda, unarudi, unagusa minor za harmonic kule, alafu baadaye unakuja kuishia kule tulikotokea. Kwa hiyo bezi wamesumbuka sana, na hasa huko kwenye bezi na sauti ya tatu. Kwa sababu hiyo sasa walikuwa wanaanza kwenye ufunguo, lakini mwisho baadhi ya kwaya zimeishia zaidi ya hatua 1.5 juu kwa sababu ya kuhama vibaya. Kwa hiyo mazoezi ya kuhama kwenye zile modulations zilizojitokeza kule katikati, kwaya za mchanganyiko naomba tufanye vizuri katika maeneo hayo. Lakini machaguo yetu tuliyokuja nayo ni mazuri ya kitaalamu, lakini kwaya nyingi ni kama vile machaguo yao yalitaka kuwashinda power. Yaani kwaya zingine zimeleta machaguo mazuri, lakini ni kama vile wenyewe yalitaka kuwashinda kuyatumia vizuri. Sisi kwenye uimbaji tunasema kama ng'ombe ni ndama basi apewe majani ya ndama. Kama ni ng'ombe mzima basi apewe majani yanayolingana na hiyo. Kwa hiyo usimpe mtoto makande wakati yeye anataka kunywa nini? Kunywa uji. Ni vizuri ukatengeneza chaguo hata kama sio kubwa, lakini lilingane na kundi. Alafu pia waimbaji wasiimbe, kwa sababu kama mlikuwa mnatusaidia kuangalia nyuso, maana nyuso na ninyi mngeweza kupima hicho. Ni kama vile watu hapa jukwani wanapewa dawa. Wanapewa dawa ya kutapika kwa sababu ya concentration ya kazi ngumu ambayo walikuwa wanaifanya kwenye machaguo. Kwa hiyo tafadhali naomba tufanye kulingana na machaguo tuliyopewa. Sasa bahati mbaya sasa naomba nizungumze, tulikuwa na machaguo ambayo yana modulation nyingi ambazo zilikuwa hazifuatwi. Tulikuwa na machaguo yenye dynamics nyingi huko katikati, nyimbo za Handel zile ambazo zilikuwa hazifuatwi vizuri. Tulikuwa na machaguo yenye vituo, mapumziko, rests nyingi nyingi ambazo zilikuwa zinafukiwa sana. Lakini kitu kikubwa zaidi ya vyote, rhythm ile tam tam pa pam pa pam, nyingi zilikuwa zinapigwa tu mabonde mabonde na milima. Kwa hiyo tafadhali naomba kwaya za mchanganyiko tuweze kufanya hayo marekebisho vizuri. Sasa naomba nitoe kwa ujumla hivi, majukwaa yamepangwa vizuri na nawapongeza mavazi, kwa kweli wako smart sana. Ila tu ni wakati mwingine tushauri, ni kweli uimbaji ni sanaa, lakini isiwe sanaa sana kama ile ya maigizo sana. Na naomba wakati mwingine kuna kundi moja la wamama na kundi moja la sijui ni mchanganyiko, walimu wale wa conductors wasitofautiane sana ule muonekano na wengine, na hivyo ili kiweze kukaa vizuri. Alafu tusifanye sana sanaa, sanaa ikizidi ni nzuri na naweza ukachekesha badala ya kazi yenyewe kufanyika. Kwa hiyo tunaomba basi na hilo tuliangalie vizuri kwenye jukwaa. Muda usitumike mwingi bila sababu. Lakini waimbishaji, nimeshasema kule kwenye nyimbo, sasa tutumie mikono yetu vizuri. Tutumie mikono yetu vizuri. Kama tunaimbisha kweli tuone hizo patterns. Kama ni 1, 2, 3, 4 tuzione. 1, 2, 3, 4. Kama ni 3 tuzione kweli. 3, 1, 2, 3, 1, 2. Zisomeke. Yani muimbishaji usinogewe ukafanya madoido, madoido, madoido. Usinogewe sana ukafanya kitu ambacho hakipo. Na mikono yetu ya kushoto isaidie kwa alati kule kwenye kupunguza, lakini kule kwenye kuongeza, kule kuwasaidia waimbaji. Mmenuna sana sasa, chanueni kidogo, ni kazi ya mwimbishaji. Lakini pia waimbishaji wengi wameimbisha kwaya ilikuwa huku mpaka kule, lakini wameimbisha kwaya iliyokuwa katikati. Wachache ndio wamejitahidi Kutafuta kwaya mwisho mpaka mwisho. Wengi wamejitahidi, hasa kwaya za wamama. Naomba hilo tuangalie sana. Wengi wamejitahidi kuimbisha wale wanaowaona tu. Kwa hiyo tafadhali usika, tambaa, tembea na kwaya yako ili wote waweze kukuona vizuri. Mianzo ya nyimbo inategemea mwimbishaji kwa mambo matatu: kutafsiri pichi anayotoa kwenye chombo ili iende kwa waimbaji, kwa sababu asipoitafsiri vizuri waimbaji wanaenda either tone mzima juu au semitone moja juu. Kwa hiyo mwisho wa siku ule wimbo kule mwisho unaishia tofauti na ulivyoanza. Kwa hiyo tutafsiri vizuri zile pichi zetu ambazo tunazitoa. Lakini cha pili, mwanzo na mwisho kwa mwimbishaji ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo ulinde mwanzo, lakini ulinde wanakoishia. Pamoja na kwamba huku katikati hautakiwi kupoteza patterns zako zile za kuimbisha. Kwa hiyo naomba tafadhali waimbishaji ya hiyo tulinde. Waimbaji na uimbaji wao ambao wao wana alama nyingi sana. Jamani, naombeni sana hasa kwaya za mchanganyiko, tones quality zetu, utoaji wa sauti zetu tamu zinatofautiana. Unakuta hapa sauti ya kwanza ina nyingine nyingine, kwa hiyo kuna kuwepo na kachumbari nyingi. Ya kwanza inatengeneza kivyake, ile inabaki ilivyokuwa na nini. Kwa hiyo nafikiri walimu wenzangu, wakati tukifanya mazoezi nao tuwasaidie, kwa sababu ni moja ya kipengele chenye alama nyingi, ziko 16 kwa mujibu wa hii karatasi. Hizo tone quality tu ziko 10 na ngapi? 16, kiasi kwamba hata kama umefuata ile actuary vizuri, ukasoma noti zako vizuri, lakini akaja mtu ambaye ameimba hizi 16 zote mwenye toni atakuwa ameshakupita tu. Kwa hiyo naomba tutengeneze hilo, lakini pia harmony, upatanaji wa sauti. Yaani tusiimbe kwa kushindana, kuwe na balance kati ya sauti. Yaani ukisikiliza uzisikie zote. Hayo maeneo naomba tafadhali, uunganishaji na kutenganisha. Tunaema sana. Na washukuru baadhi ya vikundi wameweza kwenda kwenye zile phrases kwa namna ambavyo inatakiwa, lakini waimbaji wengi mpaka unaona sasa unajiuliza ni hofu au of course ni hofu, maana kuna mtu ukimweka mbele ya mtu anaanza kupata mashaka. Kwa hiyo tafadhali wala usiogope. Lakini jambo la mwisho kama ambavyo nimekwisha kusema, chaguo lilingane na wale wanaolitumia. Niseme la mwisho kabisa, kuna kwaya ambazo zimeimba, kwaya za nani wametumia asili. Naomba basi na asili na zenyewe zifuate asili inayohusika na ziimbwe kwenye mwendo unaohusika vizuri ili ziweze kuimbika na kusikika vizuri, lakini kupeleka ule ujumbe ambao asubuhi tumeambiwa waimbaji wanahubiri. Kwa hiyo ukipeleka vibaya watu watashindwa kusikia kwamba umesema nini. Kwa hiyo nyimbo nyingi zilikuwa na 6 ya 8, na 6 ya 8 inasumbua sana kuimbisha wakati mwingine, kwa sababu badala ya kuimba pa ta ta pa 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 pa, unakuta pam pam pam, unaimba kama 2 4 badala ya 6 ya 8. Kwa hiyo tafadhali tukileta nyimbo hizo za machaguo yenye asili, tafadhali sana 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 tuweze kufuata ile alama ya wakati ili tusiwakimbize wapiga ngoma, kwa sababu wale wapiga ngoma mwanzoni wanaanza vizuri tu, lakini baadaye waimbishaji wanaochangamsha. Kwa hiyo kile kilichochorwa kwenye ngoma kinakwenda kwa kasi kuliko ambavyo wameanza. Kwa hiyo tafadhali naomba wale wenye machaguo ya namna hiyo, wakati mwingine tunaomba tufanye vizuri. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Baba Mkuu wa Jimbo, ni yale machaguo tunayotunga sisi wenyewe. Tafadhali, tafadhali waimbaji, watunzi na wanamuziki wenzangu, ninajua ni kazi ngumu, tufuate mikazo ya lugha. Tufuate vizuri mikazo ya lugha. Kama kweli ni Bwana Yesu, iwe kweli Bwana Yesu, isije katokea Bwana Yesu tukakaza kwenye maeneo ambayo hayapo. Kama kweli ni Mwokozi, iwe kweli Mwokozi. Yani hizo tulinde. Kuna nyimbo kule ina haleluya au nakuta za. Kwa hiyo kwa sababu tunatunga wenyewe na kuseti yale maneno wenyewe, wanamuziki wenzangu, tafadhali naombeni sana Tujaribu kutunga kwa kufuata mikazo ya lugha. Naomba tu itoshe kwa hayo. Tena haya nimesema kwa muda mrefu kwa sababu najua kuna vikundi vinavyochukua hatua kwenda ngazi nyingine ya diocese.